Majina binafsi, kigogo CHADEMA akopa mamilioni na ahama. Masurufu yaiweka CCM mtegoni. CAG sasa apeleka mpira kwa msajili. Dokezo hapa msikilizaji, kuna kigogo alikopa mamilioni kwa dhamana ya CHADEMA na tayari amekihama chama hicho huku akiwa bado na mkopo ambao alikuwa amelipa nusu tu. CAG katika uchunguzi wake amebaini mali nyingi za CUF zina majina ya watu binafsi yakiwemo magari mapya yaliyonunuliwa hivi karibuni kwa kutumia fedha za chama cha wananchi CUF. Lakini pale CCM imebainika kwamba kuna matumizi mabaya huku fedha za CHADEMA ikinunua nyumba na magari matano bila kuidhinishwa na baraza kuu. Nyumba hiyo imetajwa kuwa iko kanda ya Serengeti. Habari zaidi kwenye gazeti la Mwananchi. CAG awalipua CUF, CCM na CHADEMA. Zitto anasema Samia kaanza vizuri, tusibweteke, tusibweteke kwa sababu ni mapema mno. Huu ni mwanzo tu, hatujaona shughuli yoyote inayohusisha sheria, akitaka mabadiliko yafanywe kisheria. Waziri ang'aka walimu kulipishwa shilingi 500,000 kuupata ukuu wa shule. Dunia ina mambo. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu amemwelekeza katibu mkuu wa ofisi hiyo Profesa Riziki Shemdoe kuangalia suala la walimu kulipishwa kati ya shilingi 300,000 hadi 500,000 ili kuipata nafasi ya ukuu wa shule, akisema jambo hilo sio sahihi. Na pia uteuzi wa Mo Dewji umemwibua Tarimba, na huyu ni mbunge wa Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi. Abbas Tarimba ametaka kuundwe kamati ya wataalam na wafanyabiashara nchini akiwamo Mohamed Dewji kwa ajili ya kuishauri serikali katika masuala ya biashara na uwekezaji. Unajua lulu inaweza isionekane, ila majirani wakiona watu wanaanza kukimbia. Maagizo ya Samia baadhi ya hitaji mabadiliko ya kisheria pia, kama ambavyo nilikudokeza dokezo la Zitto Kabwe. Pia anaendelea kusema hapa, Francis Stolla ndiye mgombea wa urais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, ndiye anasema sawa na wadau wengine, baadhi ya maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan yanahitaji marekebisho ya sheria ili kutekelezwa.